Kidogo Msimbazi hapa.
Nini hiyo? Tupe.
Ewa, ngoja niwapitisha.
Ewa.
Mm.
Imetoka katika ukurasa wa Simba ikiwa ina sekunde moja nafikiri.
Rasmi.
Sekunde 40 dakika.
Mm.
Nasema taarifa kwa umma. Tunapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa kufuatia kikao cha bodi kilichokaa jana tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2026 kimefikia uamuzi wa kusimamisha matukio yote yaliyotokea awali kuhusiana na baraza la wadhamini mpaka hapo baadaye. Katika kipindi hiki bodi itajikita katika kushughulikia masuala ya usajili, Simba Day na ngao ya jamii na ligi kuu. Kwa kauli moja, bodi imewasihi wanachama na wapenzi wa Simba wasimame na klabu yao kuhakikisha inapata mafanikio makubwa msimu huu unaoanza hivi karibuni.
Mm.
Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Katoa nani hiyo?
Imetolewa na Crescentus Magoli, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, Murtaza Ali Mangungu, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Ally Mangungu, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba. Simba nguvu moja.
Kwa hiyo imetolewa kote wakubaliana.
Kwisha. Kwisha. Kwisha, naambiwa niyo kwisha. Imeisha.
Hiyo nzuri hiyo.
Wamekubaliana kwa sababu hii makubaliano haya yametolewa na pande zote mbili.
Pande zote mbili ya.
Mangungu boy pamoja na Crescentus Magoli.
Na Crescentus Magoli ya.
Masuala ya mimi Simba kuliko Ngungu hakuna.
Hakuna.
Masuala mimi mkubwa kuliko wewe hakuna.
Nimeipenda, ni nzuri sana.
Hiyo ni nzuri. Sasa Simba imejikita kuangalia usajili, Simba Day, ngao ya jamii pamoja na ligi kuu. Unaambiwa
Ndio unakuja kupata yale niliyoyasema mimi sasa. Yaani wangeendelea kuvutana hapa wapi?
Kiko wewe kwa jigonga gonga Kiko hapa. Tumekuuliza Kiko hata cheo hutaki kutaja.
Sasa cheo niligoma kama mfano nilokupa utamwambia utataja kwenye ugomvi unaenda kukaa upande mmoja.
Kiko mpaka sasa hivi katika jeshi langu, askari wangu neno mimi mmoja tu.
Hapana.
Askari wangu Bordeza, Kiko mdhaifu.
Mimi hata uiminye switch vipi huwezi kuifuata.
Kiko mdhaifu.
Lakini Bodesa anajua kuna switch nikiiminya tu atakuja direct mzima mzima.
Wewe Kiko mdhaifu.
Tutabishana hapa, atatoka kwenye atatoka studio, huyo ndo Bodesa sasa.
Kiko
Mimi nawashangaa nyinyi sasa. Kwa sababu yani taarifa imetoka kwenye peji ya
Simba
Simba ya.
ambaye nyinyi wenyewe mwanzo
Hii sasa Mangungu kashirikishwa ile ya siku ile Mangungu kashirikishwa.
Ya ile siku ile ya sema hajashirikishwa.
twende taratibu sasa. Twende taratibu sasa.
Ndio.
Si ndio? Taarifa imetoka kwenye peji ya Simba ambaye nyinyi wenyewe mwanzoni hapo mmesema peji ya Simba inaendeshwa na nani?
Na Mangungu na nani na Magoli.
Na Magoli.
Sasa unajuaje kama Magoli naye ameafikiana na hicho? Mangungu naye ameafikiana nacho?
Kwani Mangungu
Kwa sababu naona Mangungu mambo yake anayafanya outside na team.
ndio.
Sio fahamu?
Ndio.
Yanaonekana hivyo. Mambo ya Mangungu ndio maana hata taarifa ya kikao haikuwekwa kwenye page. Lakini si alifanya kikao?
Kwa huu ndio mrejesho wa kikao ambao tulikuwa tunauomba.
Mimi nimemuelewa.
Sikiliza, wewe hujanielewa kitu kimoja.
Mimi nimemuelewa.
Mbona Gagao una haraka ya kunijibu?
Mimi nimekuelewa
Sio mimi
Ndio.
Bodesa.
nimekwambia mfano hivi.
Yes.
Taarifa ya kwamba Mangungu ana mkutano wa dharura uliipata wapi?
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.